Kuna mwingine Jane Wagon, huyo inasemekana mpya. Relationship status ya King Kiba ikoje?
G-Wagon.
Jane Wagon.
Jane Wagon ndo nani?
Ngoja nikuonyeshe.
Wakati anaonyesha huko. Umesema G-Wagon?
Jane Wagon.
Nimemsikia.
Jane Wagon.
Pisi moja hivi hatari sana.
Ya kwenda au sio? Paulo yuko wapi hivi na nini Marioo?
Nakula nchi baba.
Eti pisi moja ya kwenda. Alafu kushambulia imekuwaje?
Marioo, Paulo yuko wapi? Eti.
Mbona ghafla hivi tumekuwa kama adui zetu?
Afu wewe mwenyewe ushtike umeona shemeji yako.
Anyway, swali ni relationship status, si ndio?
Subiri, mbona kama mmekuwa maadui zetu ghafla vipi?
Kwa acha ajibu wakati unatafuta.
Wewe. Mbona mnachanganya mambo mengi kwa wakati mmoja?
Relationship status.
Nini?
Marioo
Wewe unashambulia Paula au sio G-Wagon? Nani mwingine?
Ipo kwa bwana.
G-Wagon anataka kujua relationship status yako iko vipi?
G-Wagon?
Huyo hapa, Sudi.
Hii pisi ndio. Ana unyama. Kiukweli huyu ni mmoja wa supporter wangu, alinitumia hii katika DM nikai forward. Unajua mara nyingi watu wakiwa na support muziki yetu, wadada kama hawa warembo, una forward tu. Una forward tu, alafu watu wenyewe wanafanyaje? Usije ukaijiingiza ukaforward vitu vingine. Unatakiwa tu forward muziki usikike.
Au sio?
Lakini pia namheshimu. Sifahamiani naye personal. Sijawahi kuonana naye, lakini kiukweli alichokifanya nilifurahishwa nacho na mpa shout out.
Okay, lakini sasa kwa hiyo uko na nani? Uko na Nifa, uko na
Wewe unataka nini wewe? Wewe unataka kujua mimi
au Nifa ni mke wa pili mtarajiwa?
bwana? Mimi kama nilivyosema, mimi Nifa nafanya naye biashara, Nifa ni rafiki yangu kawaida kama alivyokuwa Minali, kama ulivyokuwa wewe. Unaona kuna watu wengi ambao wanahisi vitu kama hizo. Mimi waga sitajiki sana katika mitandao, katika mipango kama hiyo ya kujishow, yani kwamba niko na mtu fulani. Mimi napendaga mambo yangu private kabisa, lakini pia ni maisha ambayo yamenisaidia mpaka sasa hivi watu hawajui kama hela ninayo au sina. Kuna watu wengine wananiambia Alikiba baili, lakini kuna watu wengine Alikiba ana moyo, lakini moyo hauji bila kutoa. Umeelewa?
Yeah.
Mimi huwa najiengage sana katika watu ambao kweli wanahitaji kweli misaada, na kweli mimi sitaki kusema hivi vitu, lakini in short ni kwamba sina baya katika hilo. Umeelewa? Lakini kuna vitu ambavyo sio, ukimwona mtu amekuja na lalamika bwana Alikiba baili, ujue huyu labda kanifuata katika vitu ambavyo mimi sivikubali.
Kwa mfano
Mimi siwezi kusema kwa sababu mtaharibu biashara za watu. Mimi katika vilevi siwezi utaniona baili. Kuna vitu vingi sana. Vitu vingine vya ajabu ajabu, mambo mengi ya kijingajinga utaniona baili kweli. Tena nakuchana kwa sababu nakwambia siwezi. Yaani siwezi. Live. Lakini vitu vingine mimi naweza nikawa bega na bega kwa bega hata kama sina, lakini nitakupata hug. Lazima yani tuko pamoja yani. Umenisoma? Kwa hiyo yani kuna utofauti, kuna watu wanaonijua wananielewa mimi hali ni wa aina gani yani. Yeah.
Shemela alisema kwamba kwa muda mrefu amekuomba talaka na umekuwa ukimwambia bwana, noma utaharibu brandi na vitu kama hivyo, na umekuwa ukimcheleweshea. Hili unalizungumziaje sasa? Umeshampa mpaka muda huu au bado umemtuliza aendelee na mahusiano ambayo inawezekana hizo ups and downs zinatokana na long distance relationship? Swala hili unalisolve vipi? Unampa, unamrudisha Bongo au wewe unahamia Kenya?
Kiukweli hii swala mnaelewa, siwezi kujibu. Iko very personal na maisha yangu ya ndoa hayamhusu kila mtu. Hiyo iko wazi. Lakini vile vile wanawake wana siku 5 za kugombana mwanaume katika mwezi. Basi wakimalizaga siku zao wanakuwa wako fresh. Nadhani mmenielewa.
Tuendeleeni.
Umeeleweka?
It's true. It's true, yani lazima mwanamke kama hamwezi kuwa mna amani tu mwezi wote ukaisha. Kama hamjagombana atatafuta hata chochote, hata umkanyage, hata kidole, hata yani ukiona pita hata nani mguu mkanyage tu, yani hivyo yani. Kwa hivyo vitu kama hivyo zinatokeaga kwa watu ambao wanajua wanaishi na watu gani, wanawake. Ndio maana tumeambiwa tuishi nao kwa akili.
Kwa maana yake wewe na mke wako mko fresh, ni siku 5 tu za mpito zile za wanawake.
Yaani wewe kumbe lengo lako unataka kujua kama tuko fresh ama tuko fresh, si ndio? Hilo ndio lengo lako.
Swali kauliza Sudi, mimi nasisitiza.
Wewe vipi? Mimi nishakwambia wewe elewa hivyo, nyama tu hivyo. Mambo gani?
Sasa wewe vipi mnapiga mara ngapi huwa mnagombana kwa mwezi?
Hapa hatutoki. Hivi kama tunatoboa leo.
Siku 5. Amesema siku 5. Yeye tuko kwa Marioo hapa, ni Bad Nation Day. Alikiba yuko hapa. Marioo of course, Louis amejoin in. Adamu alisema Louis tukaenda kumchukua Paula, Adamu bwana. Alafu namuona Louis anakuja peke yake. Hawa ni wanasoka wazuri sana yani.